Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili.
Na mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Lucas Masungwa, nikukaribishe katika exclusive interview na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu, Mheshimiwa Fredrick Tluway Sumaye. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kama Global TV Online. Tutazungumza mambo mengi na kuchota uzoefu wake katika kuifanya Tanzania kuwa sehemu bora kabisa ya kuishi hapa ulimwenguni. Na sisi kama Tanzania tunajivunia sana Tanzania yetu kama ambavyo unafahamu. Mheshimiwa Sumaye yuko hapa karibu yangu. Mheshimiwa, habari za kazi?
Nzuri tu, habari za kwako?
Njema, hongera na majukumu, lakini pia pole na majukumu, najua ni mengi sana.
Asante sana, nashukuru, tunaendelea vizuri.
Sawa. Mheshimiwa, leo tumeona tukutembelee na tuzungumze mambo mawili matatu. Kwanza tumeshuhudia hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akitoa hotuba pale bungeni ambayo ndio mwelekeo wa serikali yake katika kipindi cha awamu ya pili. Bila shaka ulipata nafasi Mheshimiwa ya kuweza kuisikia hotuba ile. Pengine unaweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza.
Asante sana. Mimi mwenyewe nilikuwepo siku hiyo pale bungeni, kwa hiyo nilisikiliza ile hotuba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli rais alitoa hotuba nzuri sana kwa sababu ilikuwa inawakumbusha Watanzania ni nini ambacho amekifanya wakati wa awamu yake, na sasa ni nini malengo yaliyoko mbele yetu na ni nini tufanye ili tuweze kuyafikia hayo malengo. Kwa kweli mimi nadhani ilikuwa ni hotuba nzuri. Wote ambao wako kwenye serikali, wako kwenye taasisi zingine, wanatakiwa waielewe ile hotuba na utekelezaji uanze mara moja.
Okay. Mheshimiwa, katika hotuba ile ambayo Mheshimiwa Rais alitoa, lakini pia kumekuwa ni kama tafsiri ya baadhi ya watu wakisema kwamba serikali hii baada ya chama chako, Chama cha Mapinduzi, kupata ushindi wa kishindo, na watu wamekuwa wakitafsiri kusema bunge hili kweli wabunge wataweza kuisimamia serikali. Kwa uzoefu wako Mheshimiwa Sumaye.
Asante sana. Bunge ni taasisi inayojitegemea na ambayo ina majukumu yake ambayo yapo katika katiba. Kwa hiyo bunge kufanya kazi si kwa sababu labda kuna vyama vingi mle. Bunge kufanya kazi ni wabunge kuelewa majukumu yao. Wabunge wakishaelewa majukumu yao, hata kama mbunge mwingine wa upinzani asingelikuwepo, bado watafanya kazi yao ya kuisimamia na kuishauri serikali, watatunga sheria zinazotakiwa katika nchi na kadhalika. Mimi nimekuwa mbunge wakati wa chama kimoja cha siasa na nimekuja kuwa waziri mkuu wakati ambapo ndio bunge la kwanza la vyama vingi. Naweza nikakwambia kwamba wakati mwingine lile bunge la chama kimoja kilikuwa kinaibana serikali kuliko wakati wa vyama vingi. Enzi zile ndio kwa wale ambao wanakumbuka kwamba wabunge walikuwa wanaweza wakailaza bunge kwa kushika shilingi. Anashika shilingi, budget haipiti mpaka kesho inarudiwa. Ni chama kimoja. Sasa wabunge wakishaelewa majukumu yao, na Mheshimiwa Spika amewapa semina ya wiki nzima nafikiri, ambapo wakina Mzee Msekwa na Mheshimiwa Anna Makinda wamekuwa wakiwaeleza wabunge ni nini hasa kinatakiwa, majukumu ya mbunge ya aina mbalimbali. Kwa hiyo na hakika wabunge watakuwa wameelewa, na mimi sioni wasiwasi wowote wa kusema bunge ati litakuwa dhaifu kwa sababu wabunge wa chama kimoja ni wengi. Kukiwa na udhaifu ni wabunge hawajaelewa jukumu lao.
Okay. Mheshimiwa Sumaye, mwaka huu nimeona chama chako, Chama cha Mapinduzi, kimepata ushindi mkubwa sana hususan hapa Tanzania bara, lakini hata visiwani na hasa katika eneo la Pemba ambalo wewe unafahamu kihistoria. Pengine siri yenu ni nini hasa kama wanachama mnafikiri nini ambacho mmefanya cha tofauti mwaka huu?
Kwa kweli siku zote uchaguzi ndani ya vyama au baina ya, yaani uchaguzi wa serikali huwa unatoa tafsiri sahihi kabisa ya serikali imefanya nini. Kwa hiyo kama serikali imefanya vizuri, utakuta uchaguzi ni mlaini sana. Kama serikali haijatenda majukumu yake, uchaguzi utakuwa mgumu sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki ushindi huu ni tafsiri kwamba serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli ilitekeleza majukumu yake kwa kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye ilani, na pia kama yeye alivyosema mwenyewe ilibidi watekeleza na mengine ambayo hayakuwa kwenye ilani. Lakini ujumla wake ni kwamba ni serikali imefanya vizuri, wananchi wakaona raha kwamba sasa hii serikali iliyofanya haya ngoja iendelee, tuipe, kwa sababu kura kwa kweli ni tafsiri ya mwananchi kuridhika. Kwa hiyo mwananchi akisharidhika na utendaji wa serikali hana sababu ya kukinyima kile chama ambacho ndio kimeweka serikali.
Na changamoto mojawapo ambayo pia imekuwa ikizungumzwa na baadhi ya watu na wachambuzi wa mambo kadha wa kadha, tabia au utaratibu wa vyama vya upinzani kusubiri wagombea hasa nafasi za urais kutoka chama chako cha Mapinduzi kwa mfano. Watu wanazungumza wanasema pengine ni mkakati wa Chama cha Mapinduzi kudhoofisha upinzani. Pengine hili nalo limekaaje mheshimiwa?
Hilo sio sahihi. Mimi ni mojawapo ambaye niliwahi kutoka Chama cha Mapinduzi nikaenda upinzani. Sikutumwa na CCM, nilikwenda kule kwa nia njema. Nilikuwa nafikiria tu kwamba ni vizuri katika nchi kukiwa na vyama vinavyoshindana ili wananchi waweze kuona kwamba au chama chochote kile kinachotawala kione kuna chama kinaifukuzia kwa nyuma. Hiyo ndio ilikuwa lengo la mtu kama mimi, lakini nilipokuta kwamba hata ufanye nini hawaelewi, kwa hiyo nikaona wacha nirudi kwenye chama changu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu hawakutumwa kwenda kudhoofisha upinzani. Upinzani umeanzishwa katika nchi hii chini ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio imelea kwamba tuwe sasa na demokrasia ya vyama vingi. Ni CCM. CCM ongeza wakakataa, wakati ule walikuwa wenyewe tu. Kwa hiyo CCM haina tena sababu ya kuvidhoofisha hivyo vyama, ila tu vyama kwa bahati mbaya sana vimeanzishwa kwa misingi ambayo si ya kisiasa. Kwa hiyo hawawezi kwenda mbali, na ndio maana hata wakati nilipotoka Chadema, wakati napokelewa CCM, nikasema tunataka upinzani kweli uwepo, lakini upinzani mzuri, upinzani ambao unasaidia maendeleo ya nchi, sio upinzani unaokwamisha maendeleo. Lakini nikasema kwa niliyetoka kule kama mwanasiasa niliyebobea, hakuna sasa hivi chama cha siasa ambacho kinaweza kikawa chama pinzani na chenye nguvu kwa CCM. Labda vianzishwe vyama vingine vya siasa kwa misingi ya siasa. Ndio.
Mheshimiwa, tukiachana na hayo turudi hivi karibuni baada ya Mheshimiwa Rais kufanya ile zoezi la kumwapisha Waziri Mkuu wa sasa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ukatolewa mfano Mheshimiwa Sumaye ni moja kati ya mawaziri wakuu ambao umetengeneza historia ya peke yako kuweza kukaa kipindi cha miaka 10. Tunatamani kufahamu siri ni nini Mheshimiwa Sumaye? Tuchote huo uzoefu kutoka kwako.
Asante. Kwa kweli hakuna siri ya ajabu. Kazi ya waziri mkuu kwanza, kama ukiteuliwa kuwa waziri mkuu, kwanza ukubali ni kazi ngumu. Kazi ya waziri mkuu ni ngumu sana, kwa sababu ndio unayobeba mzigo wote wa uendeshaji katika serikali. Kwa hiyo kama kuna mambo hayaendi ndani ya serikali, ujue waziri mkuu unabeba mzigo. Kama yanaenda, waziri mkuu wewe unafanya kazi kwa niaba ya rais, kwa hiyo una rais wako ndio unamtengenezea apate sifa. Kwa hiyo kazi ya waziri mkuu ni lazima uwe mchapakazi, uwe mvumilivu, uwe tayari kubeba mzigo hata kama si wa kwako, hasa wa rais. Lazima ubebe kwa mzigo, kwa maana ya rais anaweza akatoa maagizo fulani au maelekezo fulani yasiende vizuri. Waziri mkuu lazima uwe tayari kubeba ule mzigo, pamoja na kwamba aliyetoa agizo ni mkubwa wako. Waziri mkuu lazima uonyeshe mfano wa uadilifu Sana. Yaani lazima uwe mfano kwamba wale wa chini yako au wale ambao ndio unafanya nao kazi siku zote, na wao waogope kufanya mambo ya hovyo, kwa sababu wanajua wewe ni mtu uliyenyooka, sio mtu uliyepinda. Sasa rais siku zote anapomteua waziri mkuu anataka mtu atakayemfanyia hizo kazi. Sasa kama unafanya hizo kazi, kwani unafikiri rais anafurahia kubadilisha tu waziri mkuu? Akibadilisha lazima kuna sababu. Kwa hiyo kama unaweza uka malengo hayo ukayatekeleza na kuyatimiza, na rais ameridhika na wewe, na umma unaridhika na wewe, na wote unaowaongoza wanakufuata, wanakusikiliza, rais hana sababu ya kukutengua au kukuondoa. Atakuacha uendelee, kwa sababu yeye anachotaka ni mtu wa kumsaidia kazi. Ila atakapogundua kwamba hasa badala ya kumsaidia kazi unamkwamisha au unatengeneza mambo fulani fulani katika utawala wake ambayo hayafai, obviously atakuondoa. Ndio.
Okay. Pengine baada ya kauli ile, of course ilichukuliwa na kila mtu alichukua na tafsiri yake, lakini mimi binafsi nikawa na tafakari. Nyinyi mawaziri wakuu wastaafu mko kadhaa, mko hapa nyumbani Tanzania, tunajivunia uwepo wenu. Pengine kwa waziri mkuu ambaye anakuwa katika nafasi kwa wakati huu, kwa mfano Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na utaratibu labda mawaziri wakuu kukaa naye chini kuzungumza naye kwa namna yoyote ile?
Hatuna utaratibu wa watu wote kwenda kukaa naye, lakini wa mtu mmoja mmoja hiyo tunayo. Unampigia simu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nije nikusalimie. Katika zile salamu basi mnabadilishana mawazo na unamweleza yale unayoyafikiri na yanamsaidia.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.